Na ushuhuda kubwa, munitie kale katoto kekiko kule nyuma, ko kule yulu. Niko na ushuhuda kwa Mungu wa Baba, mwenye alinitendea ni vya mingi. Leta mtoto ngoja kwanza, huya kwanza alinitendea vya mingi, aliniepusha na mauti. Mbele nishuhudie, huyu mtoto alikuwa na vya kusema mbele ya Mungu wa Baba.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jessica, niko mtoto hapa kwa Ekodime, mimi ndo mkorala chipukizi. Na leo tu niko neno tu fupi fupi. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 20. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai. Ndani si mimi, lakini ni Kristo ndani yangu. Na uzima nilio nao sasa katika mwili ni uzima wa imani iliyo mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Mwanzo sura ya 12 mstari wa 2 hadi wa 3. Na nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na nitakubariki. Nitatukuza jina lako nawe uwe baraka. Nitambariki ambaye akubariki, nitamlaani ambaye akulaani vile vile. Ndani yako jamaa zote zamani watabarikiwa.
Shukrani sana kwa Mungu. Ilikuwaka le 25 ya mwezi wa 12. Ile le 25 ya mwezi wa 12 nilikuwaka niko na mtoto wa bebe. Aliombewa hapa, alizaliwa hapa na aliombewa hapa. Ule bebe ikafika, ilikuwaka vendredi, nikaona mtoto anaanza gonjwa. Nikasema Mungu wangu ni fair eh. Nikakuya nikashinda tu kunyumba mchana mzima. Kipande kidogo wakaniambia sema mama Stani njoo vile kakako bayomba balimbebaka lakini balimuua. Kasema hakuna problem. Nikaenda kukilio nikakia mena rutia. Ikafika ile le 25 ilikuwaka ibada humu. Baba alikuwa anaombea maji. Bandugu, nikaona mtoto anaanza tupa migulu, anatupa mikono. Siku yaka vielewa, nikakuya wala mwingine naye alikuwa mkorali akaanguka pale, akapasuka hapa kusuru. Siku yangu vielewa. Nikakamata, nikakuya na ule mwenye alipasuka kulicho, nikamletea mchungaji akamwombea. Akure kumwombea baba kania. Sikukuwa na sanfra. Siwe mama gani? Ule mama hata leo nimuone siwezi mjua. Sikukuwa hata na sanfra wanduku, tukwe nafaa upendo. Ule mama kaniambia huna hata sanfra, nikamwambia sina hata sanfra. Ase kamata hii 1000 francs uze maji ubebe baba. Lazima nchoume. Ubebe baba ile maji aiombee. Mama kanipa 1000 francs, nikaenda nikauza maji nikaileta huko. Baba akaombea ile maji. Baba akaombea maji, nikatoka na mtoto nikaenda. Mimi nafika hapa hivi baba akaniambia uende leta ule mtoto. Nikamwambia baba njoo huyu, asema hapana, wewe leta ule kidogo mwiko mgonjwa. Nikaleta mtoto. Ilipare baba naye alionaka kama hapa sina kitu. Mimi nivunja moyo. Nikakamata mtoto nikamwenda na kuomba baba shamba za muombe. Banduku. Nikaona mtoto hii macho ilishaingia. Nikakamata mtoto nikashuka na moto, nikashuka kusebeka. Kufika kusebeka wakaniambia mama, mtoto wako alishaisha modamu na maji. Nikamwambia mumutie basi ya kumtia. Sema mama, damu ni $35 bila kupanda bila kushuka. Mimi sina hata 1000 francs, natosha $35 wapi? Asema ni kashi hakuna hata deni. Nikamwambia mimi nazaliaka hapa, mjikaze basi mutie mtoto damu, babake atatuma franka. Si hapana mama, hatujue bili. Niko na mayangu kusakoshi, niko na garso alikia ananifuata nyuma. Nikamwambia basi mimi mnakatala mumuongezea damu moja basi niite muyomba yake anapanaka damu amuongezea. Akaniambia mama, hatuuzake damu, tunauzaka njoo sachet. Njoo tunauzaka. Nikamwambia wandugu, si mnihurumie mnitunzie mtoto. Lwe walitia mtoto mule muishanse yao. Tobola mtoto 16h à 18h mshipa ya mtoto haiyaonekana. Nikasema sasa Mungu wa baba, ninasikia baba anasema kasema anajaribia Mungu.
Nikaambia tu Mungu wa baba, leo sijaribiwe. Ndio kitu nilisemaka. Usijaribiwe, usipatishe baba hai. Bandugu, mshipe kakosekana. Banganga nikamwambia munifanyizie intervention munani mtoto. Mtoto alishalia, sauti tena haitoki. Nikajiuliza ni fair eh. Kaambia waganga si munisaidie, asema mama, damu ni kashe, hakuna deni. Kawaambia sawa basi. Bakabakiana mtoto. Sasa ifika kana naambia simwese mwangalie kama mkichwa mnezitoka mshipa, mutilia kwa mtoto. Mama unataka tufundisha kazi. Nikakuya nikamwambia mnisaidie basi na mtoto wangu mnipatie hai. Mwezi wa 12 bakanipa mtoto. Nikakuya na mtoto nikapanda tena moto nikafika kwa Bulambo. Kufika kwa Bulambo nikamwambia mnisaidie mtoto tena iko sasa ishakuwa tu kimaiti. Nikakamata tu mtoto nikamwambia mtie ule mtoto pale. Banaanza sasa tafuta mshipa, nikamwambia daktari mtafute tu mshipa na hii mai yenye niko nayo mwe mkono. Nina tajaribia Mungu. Mungu wa baba sio nasema anakujaribia mimi nakujaribia kupitia hii mai. Huu mtoto apate uzima. Juu sitaweza zika mtoto mwenye nilipitishiwa kwa kisu baba, hapana. Nikaambia Mungu vile. Bandugu, daktari akaniambia mama hivyo kwa kulia wewe nje. Nikamwambia hapana, sitaenda nje. Mfekwa vile vile mimi nawaambia. Bakakamata maji bakapatia mtoto. Bandugu bakanyola tu mle mkichwa bakapata mshipa. Bakasema hii maji hatutamtobola, tumpatie kwanza maji. Bakampatia maji bandugu, bakatia na serumu ya maji sekonde 2. Bakaniambia mama, mbona mnasema mtoto hana damu na damu hii? Nikashukuru Mungu, nikasema Mungu, tulisema tukujaribu leo na mimi nakujaribu. Damu ikarudia. Si maana yake daktari alifanya kazi? Si maana yake Mungu wa daktari alifanya kazi pale? Njoo nikakupanga jina la daktari wao. Nikawakia, ikapita, ikapita. Garson naye yuko kwa masomo, mama kizunguzungu. Bana mlipia moto, anamtosha kwa masomo kutoka kwa nyumba kizunguzungu. Nikasema ah, inakuwa jaribu gani sasa hii? Nikakuya lazima nikakuta baba yuko musubuhi. Ni garson wangu wa 18 ans, usinione mfupi. Baba kamuita, tukakaa na baba kule nyuma. Bandugu. Ndio maana baba anasemaka aseme anatupenda she wote. Na mimi ananipenda kama baba, mimi ananipenda. Baba akaombea mtoto, akaombea mtoto, akaniambia kesho asubuhi umrudishe. Mtoto alikuwa anaanza phone, unaona lugarson ni lugea. Unaliona iko anaenda, akitembea anaenda hivi. Sasa wale muombeaka, Mungu akasaidia mtoto akalamuka asubuhi akaniambia mama, mimi nasikia nguvu mienda kwa masomo. Si daktari kuongezeka kama wanaenda naongeza eh. Juzi mwezi mene nyeliisha. Nikaona marawa mimi nachoka, depuis mimi nazala mtoto siikalaka chini, nikaona mimi nachoka. Nikasema marawa na dawa sitampa tena, nini ni sitampatia tena. Mtoto tena kagonjwa tena, mtoto akaisha mudamu. Kajiuliza mimi nakuwa sasa hivi Mungu. Binakuwa vya nishampa mahemoforce azife kitu, nishoza madawa azife kitu. Nikakamata tu lendi, ndio aligonjwa vile mardi, nikasema sitamutunza, sitafanya chochote. Nikaanza mio asa wokokake utokoko kipata magumu. Mio ule nikaanza ingio mule kuanzia lendi. Nakosa mimi nilikuwa na kwa kwanza huko. Mardi nikaingia kwa nikasema sasa mimi nazoea ona baba nazoea pita njoo njia. Sio walikuwa mapumziko walionake ile vinema. Nikakamata mtoto nikamlalisha pale vile chini. Nikaambia sasa Mungu wa baba, unaitika nizike huyu mtoto wala. Tukaomba, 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 mapumziko yakakuwa naishi. Mwalimu wangu alionaka ni mama alikuwa pembeni yangu, alikuwa mdogezo sikanyage yule mtoto pale. Nikalalisha na mtoto pale munjia pale. Kaambia Mungu usinipatishe hata haya. Nikakamata mtoto wangu nikamlalisha pale. Sasa yenyewe nimemlalisha pale, tukatoka humu na kwa ile mardi. Ile mardi nikatoka humu, nikaona mtoto anaanza kunywa bui. Nikamwambia mtoto asema mgushe kushingo, mtoto wapi?
Bakaniambia sio ndio vile kwa na mishipa kilimi kama kangoto kama si hiyo vya mingi mingi. Nikasema uzazi mnane hii siyagonjeshaka hii ugonjwa wa mapepo, siyabionaka. Nikakamata mtoto sawa ibada ilishaka, nikampatia baba mchungaji akamwombea. Baba abakuyoja nini? Mia ule na nikaokoka. Depuis le mardi deux semaines niko Mkristo kabisa. Niko Mkristo. Niko Mkristo sana. Depuis le mardi nikaokoka. Niko sasa nilikuwa siyaokoka. Sasa nionaka tena damu inaisha, nikakuwa tena obligé kukimbilia. Nikaona hakuna kwa mganga kwenda enda, nikakimbilia kwa daktari iko, nikaona kama daktari anakuwa hapa. Mercredi nikapatia daktari mtoto tukamwombea. Jeudi vile vile, leo tunaeneza 2 semaines. Si mnaona iko bien? Daktari alimugusa. Mungu wa baba mimi nasema abakie tu Mungu. Abakie pale. Ndio maana msikuwa anatuambia sasa mtuju wake, nataka tuko bageni moroshe na shie baba anatujua bandu. Amen.